Ni mwanafunzi aliye katika kidato cha 4 shule ya upili ya Injinia Ngilu ndiye msichana aliyechapwa na kujeruhiwa na askari wa utawala. Kisa na maana, amekuwa katika uhusiano wa kimapenzi na kijana wa naibu wa chifu.
Huyu ni mtoto yuko kidato cha nne. Kwanza masomo yake sasa, wajua sasa fikira zake haziko kwa masomo sasa.
Askari akamwambia anataka pesa zenye tumekula na huyo kijana yake 5,000. Mamangu akasema hakuna pesa, yeye anajua mimi nilipatiwa na kijana yake. Nikaambiwa ni lale hapo chini sababu ni mimi nasababisha kijana yake asiende shule.
Anamuuliza unampikia nini? Anasema ile pesa ya 5,000 anakula mmupe. Anapikwa, anapikwa, alafu tunaambiwa tusimame.
Walikamatwa pamoja na mpenzi wake na kuadhibiwa. Msichana ameshaandikisha taarifa na polisi kuhusiana na tukio hilo.
She was issued with a P3 form. Statements have been recorded and investigations are underway.
Juhudi zetu za kuzungumza na naibu wa chifu Jennifer Komo hazikufua dafu, licha ya kuwa huenda maagizo yake ya kuadhibiwa kwa mwanawe na mpenzi wake yakamfikisha kizimbani kwa kutumia mamlaka yake vibaya. Ann Mawathe, Nipashe Wikendi.